Rushwa ya ngono jinsi ninavyojua mimi, kwa mfano unaenda kuomba kazi sehemu, baba mwenyewe msimamizi wa kazi anakuambia hapo, ukitaka kazi upate, tufanye nani kwanza, alafu ndio ndipo upate kazi.
Ni sema hiyo nani hiyo ndio tunaitaka sisi. Fanya nini?
Tufanye tendo la ndoa mimi na wewe,
Sio ndoa sasa. Kwani mnakuwa ni mke na mume? Tendo la nini?
tufanye mapenzi mimi na wewe, tendo la ngono ili upate kazi.
Sema tendo la ngono. Ili upate.
Kama sio hivyo, mama nenda upate kazi.
Rushwa ya ngono mimi kama mimi yamenikuta.
Amina. Makofi kwake. Ndio tunataka akina mama wafunguke kabisa hao.
Nakwenda naomba kazi barabarani, kufanya kazi barabarani ule. Nimefanya kazi muda mrefu na watu wengine tu. Sasa wale wakaniambiaje, wewe mama, sasa hivi sisi mkataba wetu umeisha. Ninachowaambia sasa, tunakukabidhi mtu huyu utaendelea naye kufanya kazi. Asante. Mimi nikakubali. Asubuhi nimeamka, nimeenda kazini. Kufika naambia wewe hapa ulipokuja hapa, kazi kama kazi, ukitaka kupata kazi, mimi na wewe tufanye tendo la ngono ndio unapata kazi. Usipofanya hivyo hupati kazi.
Halo.
Yes.
Sema mama, sema.
Mimi nikasema kama ndo kazi imefikia humo, kwa heri ya kuonana panapo majaliwa. Silikuwa sijui kwa kulalamikia. Kama ningekuwa nimekujua ningekwenda kulalamikia. Rushwa ya ngono kwa mimi ninavyojua imenifika hapa.
Kwa nini uombwe rushwa ya ngono? Uwezo wa kufanya kazi unao. Yaani bosi anajua uwezo wako wa kufanya kazi upo, una uwezo wa kufanya kazi, au kama binti umesoma, kama binti uko chuo unaweza kufanya mitihani. Kwa nini uombe rushwa ya ngono? Kwa nini tunapoenda wanaume, mwanamume na mwanamke sote tunaenda kuomba kazi, mwanamke anaomba rushwa ya ngono, mimi naomba nini?
Unaomba hela bwana Cheka.
Naomba hela. Kwa hiyo rushwa zote zipo.
Zote zipo.
Kwa mwanamke atoi hela, yeye anatoa pale pale.
Pale pale, haina kazi.
Halo. Kweli wanawake mitengo ifika hapa. Tatizo nini? Kwa nini hamripoti rushwa ya ngono? Mnaomba kwa nini hamwendi kuwashtaki wanaoomba?
Hatujui, ndo nakwambia tulikuwa hatujui vile, mnakuja kutufafanulia, mnachelewa. Tatizo nyinyi hapo wenyewe nyinyi kwanza mlikuwa tayari kwa muda mrefu kwa wazi. Hivyo kwa muda mrefu mmekuja, haya singetukuta. Nyinyi ndio mmetokandamiza muda mrefu. Hatujui tukalie wapi, hatujui tuingie wapi, hatujui tufike wapi. Sisi kwa watu tu mitaani, hatujui.
Na mnaumia.
Tunaumia, tunaumia mara kuumia mara kuumia. Mmenielewa?
Nimekuelewa kabisa mama.
Haya sana.
Vunja ukimya, kataa rushwa ya ngono. Kwa hiyo mimi nimekuja kuvunja ukimya. Sasa nitawaachia na nyie muendelee kuvunja ukimya. Rushwa ya ngono hutokea pale ambapo mtu, naomba mnisikilize vizuri, mtu mwenye madaraka au mwenye nafasi katika eneo fulani anapodai, anaposhawishi, anapoomba, anapolazimisha tendo la ngono